Kwenye page ya Instagram ya Stamina Shorwebwenzi ameweka ujumbe aliotumiwa DM na MD Joseph Kusaga akimpongeza kwa kazi yake anayoifanya kwenye muziki wake, akimpongeza pia kwa ubunifu wake ambao anautumia.
Yaani kiufupi ni moja kati ya vitu ambavyo vimenipa faraja, kwa sababu tunapomzungumzia Boss Joe, unajua tunaizungumzia tasnia pia kwa namna moja au nyingine, na mimi nasimwekagi tu kwenye swala la muziki, na mimi kwangu yule ni influencer, ni kioo kile ambacho unajitazama kama mtu kweli upo kwenye harakati za kupigana na maendeleo pia, na amekuwa ni mstari wa mbele sana kwenye kuinua vijana. As you know, unajua yani ni baba wa vijana wengi sana ambao wana fight katika kutimiza ndoto zao. Sio mtu ambaye hajawahi kusema chochote katika tunachokifanya, ashawahi kusema chochote, lakini ile ni inakuwaga ile facial, yani ana kwa ana, lakini hii kabisa ya kunitumia text kabisa, unajua ni kitu kikubwa, yani ni kitu kikubwa na anaona kabisa ana appreciate. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa namna moja au nyingine.
Okay, kwenye line hapa tupo na Big Boss Joseph Kusaga.
Ah, kumbe mmenipeleka hewani.
Ndiyo bosi, na Stamina na kusikiliza hapa.
Mimi nifikia umenipigia kuniuliza tu. Mimi naomba nikizungumze kitu kimoja. Mtu atake asitake, mimi na miaka 35 ya burudani, being the first person ambaye niliintroduce digital studio, first recording label, hivi vitu vyote. Kwa hiyo huwezi kuniambia mimi ni sasa na mkulima. Ukishakuwa mkulima lazima utembelee shamba, huwezi kukaa ndani usitembelee shamba lako. Kwa hiyo music has been my business since I was young. Kwa hiyo yani mimi hao wote nawacheki, lakini ile unajua ile nilivyoingia kwenye Insta nikaona alivyoondoka na ile nyimbo ya nani Darassa, unanielewa? You know I like it.
Nikikukiss una kiss, yeah baby, no one like that. No six minute miss me na call back.
Sasa lakini alivyoondoka na zile chorus zile akaenda nazo yeye mwenyewe kivyake, ikani inspired. Darassa mwenyewe naye, that song is nice song. Yani mimi huwa mara nyingi kama nataka ni strategize au nini, mimi naamka saa 9, kwa hiyo huwa nasikilizaga nyimbo kama zile pia. Unaona, yani unaona kabisa young kids ambao kwa East Africa wataki wasitaki, hamna Kenya, hamna Uganda, hamna Rwanda, hamna Burundi, zile talent hizi. Na ndio maana mimi kila siku napiga kelele ni kwamba ni lazima nilazimishe talent hizi zi cross zisiwe Tanzania, watengeneze hela Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hela zao mimi sichukui, lakini talented kid ambao wanatakiwa kuwa nurtured, wanatakiwa kuwa inspired, na naelewa good talent, extremely nice talent.